Mwana HAS_BILLION, tukiwa tunaelekea kwenye siku ya muhimu sana kwa mwanamuziki ZUCHU, unaambiwa listi ya watu ambao wanaenda kujumuika na yeye inazidi kunoga, yani listi ya mastaa mbalimbali ambao watakuwa wanahudhuria kwenye uzinduzi wa siku hii ya utambulisho kwa namna nyingine, ama performance mpya ambayo ZUCHU atakuwa anaiendesha pale Mlimani City inazidi kunoga. Sasa miongoni mwa mastaa mbalimbali ambao wamepata airtime ya kuweza kuhudhuria na ambao pia watakuwa ni miongoni mwa mastaa ambao watahudhuria, basi unaambiwa listi imepambwa na watu wa muhimu, tofauti na vile ambavyo huenda baadhi ya watu wangetegemea kwamba hawa watu wangeweza kukutanishwa kwa pamoja. Mimi naomba nikusogezee mastaa mbalimbali ambao wote ni wa muhimu kwa upande wa Diamond Platnumz ambao amefanikiwa kuweza kuwaalika kwenye hii siku maalum kabisa, nao ni kama ifuatavyo. Wema Isaac Sepetu ni miongoni mwa warembo ambao wamepata fursa ya kuweza kualikwa na tayari bango lake mahususi kwa ajili ya kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa wanainogesha siku limeshatengenezwa. Unaambiwa I am ZUCHU, Mlimani City Hall, asante na nashukuru. Invited Wema Sepetu, Miss Tanzania 2006 and is an actress. Tayari bango lake limeshatengenezwa mahususi kabisa kwa ajili ya Wema Isaac Sepetu, na tayari Diamond ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kumkaribisha kwa kuandika ujumbe mzito ambao unasomeka kama madam kama madam, lakini akamtagi ati Wema Isaac Sepetu, na kisha akasema pia asante na nashukuru. I am ZUCHU, Julai 18 Mlimani City Hall, akawatagi wadhamini wake wote ambao wanatakiwa kujumuika na ZUCHU. Lakini pia aliendelea kutusogezea warembo wengine ambao pia wanategemea kuwa sehemu ya hiki ambacho kitakuwa kinafanyika. Miongoni mwa mrembo mwingine ambaye amepata fursa ya kuweza kujumuika na ZUCHU anafahamika kama Jacqueline Wolper. Upande wa kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz, ameweza kuliposti pia bango la Wolper akasema I am ZUCHU Mlimani City Hall, asante na nashukuru. Invited Jacqueline Wolper stylist hashtag actress, na akasema Jackie kama Jacqueline, lakini at Wolper Stylish Julai 18 yani 18th 2020 at Mlimani City Hall, hashtag I am ZUCHU na hashtag nashukuru, na kisha akatagi sehemu ambapo una uwezo wa kuzipata tiketi zake ili uweze kuwa sehemu ya watu ambao watajumuika na ZUCHU. Hawa ni baadhi ya watu ambao wamepata fursa ya kuweza kujumuika na ZUCHU, lakini pia hawakuwa peke yao ambao wamepata fursa. Wengine maarufu pia waliendelea kuzipata fursa za kuweza kujumuika na ZUCHU, na miongoni mwa warembo pia ambao walipata nafasi ya kuweza kuingizwa kwenye listi ya watu ambao watapata nafasi ya kuweza kujumuika na ZUCHU basi ni Irene Uwoya, mrembo ambaye amekuwa na ukaribu tena sana tu na Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa na ukaribu mzuri pia na ZUCHU. Kwa upande wa caption, Diamond aliweza kuandika caption ya kumkaribisha pia na yeye kwa namna moja ama nyingine, ambayo ilikuwa inasomeka kuwa anaitwa Irene, ukimwita Uwoya haujapotea njia. Pia jicho ni miongoni mwa SMG zake, yani ni miongoni mwa mashine zake. Mie namwita Mama Krish na sina mashaka na mavazi yake pale kwa red carpet ya Julai 18, 2020 kwenye hashtag I am ZUCHU, hashtag asante na nashukuru ya official ZUCHU. So unaweza kaona ni kwa namna gani ambavyo pia Irene Uwoya amepata airtime ya kuweza kualikwa na ni miongoni mwa watu ambao watapata airtime pia ya kuweza kufika eneo la tukio. Lakini pia mwana HAS_BILLION Mialiko imezidi kuwa mingi sana. Miongoni mwa warembo pia ambao wamepata nafasi ya kuweza kualikwa ni mrembo Hamisa Mobetto, mzazi mwenza na Diamond Platnumz, lakini pia miongoni mwa watu wa muhimu kwa upande wa Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. I am Zuchu at Mlimani City Hall. Asante na nashukuru. 18th July 2020 invited Hamisa Mobetto, an actress and a stylist. Na kisha wakasema mama ake na Didairan, asante at Mobeto Stylish ashamuandalia vazi maalum la Julai 18, 2020 pale Mlimani City katika hashtag I am Zuchu na hashtag asante na shukuru ya official Zuchu. So ni moja kati pia ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kualikwa kwenye hii event ambayo Zuchu atakuwa anaiendesha ama anaifanya pale Mlimani City, na tayari pia Diamond Platnumz amesha confirm hilo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya mtandao wa Instagram. Lakini pia mwana HAS_BILLION, kumekuwa na mialiko mingi sana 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 ambayo imekuwa ikitangazwa kwa kutumia mtandao mkubwa zaidi ule wa Instagram, mtandao wa Diamond Platnumz, na amekuwa akitangaza kwa kumtaja mtu mmoja baada ya mwingine kwa wale wote ambao watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kufika kwenye eneo la tukio. Na miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakialikwa ni wale wote walio na ukaribu sana na Zuchu. Kwa mfano, Madam Rita ni miongoni mwa warembo pia ambao wamepata nafasi ya kuweza kualikwa na official Zuchu. Kwenye akaunti ya mtandao wa Instagram ile ya Diamond Platnumz, Madam Rita amekuwa ni moja kati ya warembo ambao amepata fursa ya kuweza kualikwa pia. I am Zuchu Mlimani City Hall, asante na nashukuru. Invited Madam Rita, Judge of BSS. Imekuwa ni moja kati ya bango ama posta ambayo imepostiwa na Diamond Platnumz kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao ule wa Instagram. Na Diamond hakuishia hapo, of course, alisindikiza kwa caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: mchango wako kwenye kuinua vipaji ni mkubwa na milele utathaminika. Shukran sana Madam Rita. Hashtag I am Zuchu. Hashtag asante ninashukuru. Ikawa ni moja ya sehemu ya watu ambao amewaalika na ametangaza kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao ule wa Instagram. Lakini pia mwana HAS_BILLION hakuweza kuishia hapo. Alimwalika mrembo Millen Magese kwa kutumia posta ambayo ilikuwa inasomeka kama 18th July 2020, akasema I am Zuchu at Mlimani City Hall, asante na nashukuru pia. Invited Millen Magese, Miss Tanzania 21, hashtag fashion icon, na akasema upendo ni mkubwa tena sio kitoto, upendo ni mkubwa sana, shukrani ati Ladiva Millen. Akasema hashtag I am Zuchu, hashtag asante na shukuru, July 18th, 2020 at Mlimani City Hall. Akawatagi Wasafi, Wasafi na Vunja Bei miongoni mwa wadhamini ambao watakuwa wanahusika kwenye maandalizi ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea pia kuandaliwa. Yangu kazi ikawa ni moja kuhakikisha kwamba nakusogezea hilo nalo nalifahamu, na miongoni mwa watu pia ambao watajumuika pale nao pia unawafahamu kwa namna moja ama nyingine. Mwana HAS_BILLION unaambiwa pia Zuchu hakumsahau mrembo Flavian Matata. Alitumia posta ambayo ilikuwa imeandikwa kama 18th July 2020, I am Zuchu at Mlimani City Hall, asante na nashukuru, na akawa amemaliza kwa kutengeneza posta hiyo na kisha akaiongezea kwa caption ambayo ilikuwa inasema upendo ni mkubwa, asante Flavian Matata, nashukuru, hashtag I am Zuchu, hashtag asante na shukuru, July 18th, 2020, official Zuchu. Ilikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ule wa Diamond Platnumz, lakini hayakuwa tu maneno, yalikuwa ni maneno ambayo yalisindikizwa pia na majibu kutoka kwa Flavian Matata. Flavian Matata alisema anything for Zuchu, Anahitaji sapoti ya kila namna. For sure I'm proud for her. Akawa ameandika hivyo kama sehemu pia ya kuonesha kuwa alikuwa na yeye ameshukuru kwa mwaliko huo na ameupokea kwa mikono yote 800.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.